Zaidi ya nyumba 1,000 katika eneo la Chiroroma, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, zinatarajiwa kuunganishwa na umeme katika awamu ya kwanza ya mradi unaoendelezwa na serikali ya eneo hilo. Haya imebainika wakati mbunge wa eneo hilo Badi Twalib kuzindua rasmi mradi huo, ambapo amesema mradi huo utasaidia kuboresha uchumi mashinani kwa kuinua biashara ndogo ndogo na kuimarisha hali ya maisha ya wakazi. Badi aidha amepongeza juhudi za Rais William Ruto kupitia shirika la kusambaza umeme vijijini na nishati mbadala REREC ili kupanua mtandao wa stima kote Jomvu.
Ikiwa tuko hapa tuna launch hii exercise ya moto kwa watu wetu hapa Kiroroma. Tangu uhuru wa Kenya hawajakuwa na moto, lakini leo pia wameweza kuona kwa wamefaulu kuanzisha hii program ya kuleta moto hapa. Nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto sana kwa sababu ametoa pesa nyingi sana juzi Taita Taveta, ambayo ni sehemu ya pwani kwa yote, tuone kuwa kumekuwa na connectivity hii ya moto. Na pia vile vile nataka tuseme kuwa juhudi yake tunaitambua, kwa sababu mahali pale ambapo tunakwama tunamweleza na immediately anaweza kuintervene na kuona mambo yanakuwa sawa. Mimi kwangu Jomvu leo nashukuru katika awamu hii tumeweza kuconnect kupeleka moto sehemu inaitwa Golden Key, tumeweza kupeleka moto kwa Punda ambao ni karibu na Kibarani. Leo tumeweza kuweka hapa Kiroroma. Aim yetu ni kuona kwa Jomvu yote imekuwa connected na stima kama vile Mheshimiwa Rais alivyoahidi. Na mimi nataka niseme kwa hii kazi pia ikiwa inafanyika hapa pale mahali ambapo mwataka human resource, msichukue watu wengine kando, mchukue vijana wa hapa hapa ndio wafanye kazi yao ya hapa hapa ili waweze kujikimu, kwa sababu kazi ni yao na wataichukua kibinafsi ikiwa kazi ni yao wenyewe.
Wakati huo, Badi amewahimiza wakazi kujiandikisha kama wapiga kura wakati huu tume ya uchaguzi na mipaka IEBC inapoendeleza zoezi la usajili kote nchini.
Watu waandikishe kura kwa sababu saa hizi continuous exercise ya voter registration inaendelea. Tusubiri last minute rush. Siku ya mwisho itakuja tuekea tukiwa tuna mambo mengi. Juzi tumeweza kutoa mabursaries. Moja ya requirements katika constituency nyingi sana ni voters card, lakini sisi tume disregard. Kwa upande mwingine tukiona kuwa hatuwezi kumnyima mzazi kwa ajili hatu kwa kuwa hajakata nini, hajakata kura. Pengine leo kuna mzazi amejenga hapa ama amekuja hapa amekodisha, ataka ndani ya nyumba na ajenge nyumba yake polepole, mtoto wake yuwasoma kwa shule, kwa hivyo yeye ni mkazi wa Jomvu. Ikiwa hajaweza kukata kadi ya kura, hatuwezi kumnyima haki ya huduma so long as yuko wapi? Yuko hapa Jomvu. Kwa hivyo tumekubaliana watu wa sehemu hii ya Kiroroma, badala kutoka mbali huku kwenda kuandikisha kura kule, wiki ijayo mimi mbunge wao ndio nitawachukulia watu wa kura na vitambulisho niwalete hapa waweze kuandikishiwa hapa, ili tupunguze mzigo wa kutembea all the way mpaka kule.
Akizungumzia masuala ya chama cha ODM, Badi amepongeza uteuzi wa Catherine Omanyo kuwa katibu mkuu wa chama hicho kikaimu baada ya kutimuliwa kwa Edwin Sifuna, akisisitiza kwamba chama hicho kimo serikalini hadi uchaguzi mkuu ujao.
Jana Catherine amechaguliwa on acting capacity kwa kuwa yeye ndio SG wetu wa chama. Kwa hivyo nachukua fursa hii kama mbunge wa Jomvu kusema kuwa nashukuru na nasema naipongeza NEC kwa kuweza kumchagua mama mwanamke kuchukua hatamu ya uongozi ule kama SG wa chama. Mpigeni makofi sana Madam Catherine. Na tumesema party leader wetu ni Raila, ni Oburu Odinga. Ushamzoea Raila. Ni Oburu. Jana Gladys Wanga asema neno moja ambalo nataka watu walitia akilini na media iko hapa. Raila nkufa bado mwaka mmoja na nusu tuende election. Ni kweli ama si kweli? Yeye ndio alikuwa mbeba chama, yeye ndio alikuwa na maarifa ya kunegotiate, yeye ndio alikuwa na nguvu ya kuangalia ataweza kukaa na nani. Ametuondokea ghafla. Leo ikiwa ametuondokea ghafla kwenda kwa William Ruto ambaye watuletea manufaa kama haya, Ni bora ama kwenda kwa Gachagua ambaye kutuambia maneno ya shares na ukabila? Wapi ni bora jamani? Pigeni makofi William Ruto kwa haya maneno mazuri.
Ali Vincent, Benvin TV.